إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الجهل أصل كل شر ومنبع كل فساد، وما عصي الله إلا بالجهل، ولا عبد على غير بصيرة إلا بسبب الجهل. إخوة الإيمان، ndugu zangu katika iman, ittaqullaha ta'ala, mcheni Allah aliyekuwa ametukuka. Wa'lamu ibadallah, natambueni enyi waja wa Allah, anna aljahala aslu kulli sharrin, kuwa hakika ujinga ndiyo asili ya kila shari, wa manba'u kulli fasadin, na ndiyo chimbuko la kila ufisadi na uharibifu katika ardhi. Sababu yake ni ujinga, kutokumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kuijua dini yake. Wama usiya Allahu illa biljahl, na hajawahipo Allah kuasiwa isipokuwa ni kutokana kwa sababu ya ujinga, ndio unapelekea mwanadamu kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ubida ala ghairi basiratin illa bisababi aljahl, wala Allah hajawahipo kuabudiwa kutokana na kutokuwa na elimu, mtu kuwa na basira katika ibada hiyo, kuwa na elimu juu ya ibada hiyo, isipokuwa ni sababu ya kutokana na ujinga. Ibadallah, fala yastaqimu lil'abdi tauhidun wala tasihhu lahu ibadatun wala yuqbalu minhu amalun illa idha kana muwafiqan lish-shar'i قائما على العلم النافع. عباد الله، الله سبحانه وتعالى alivyojalia, fala yastaqimu lil'abdi tauhidun, haiwezi kusimama kwa tauhid yake haiwezi kusimama kwa mja, wala tasihu lahu ibada, wala haiwezi kusihi wala kukubalikwa kwake yeye ibada, kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala yuqbalu minhu ibada, wala haikubaliwi kwake ibada wala kusihi na kuthibiti ibada, illa idha kana muwafiqan lishar'i, isipokuwa ibada hiyo iwe imeafikiana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Qa'iman ala alilmi an-nafi', hali ya kusimama ibada hiyo juu ya elimu yenye manufaa. Lakini ibada hiyo ikichanganyikana na ujinga, Allah subhanahu wa ta'ala haitaki ibada ya mtu mjinga. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala hakuna mtu aliyemsema vibaya Kama mtu jahil, mtu mjinga ambaye hataki kusoma dini yake wala hataki kujua habari ya Uislamu, bali Allah subhanahu wa ta'ala amemfananisha jahili, mtu mjinga, na mayit, huwa ni mtu mfu, na yule ambaye mwenye ilmu Allah akamfananisha ni mtu hai ambaye ana uhai kwa sababu ya ile ilmu alionayo. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi alkarim, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitakatifu, aw man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi adh-dhulumat laysa bikharijin minha kadhalika zuyyina lilkafirina ma kanu ya'malun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema aw man kana maitan, je hivi yule ambaye ni maiti, ambaye ni mfu, fa ahyaynahu, basi kisha tukampa yeye uhai, fa ahyaynahu, tukampa yeye kisha wa uhai. Uhai huo ni uhai wa ilmu iliyokusudiwa hapo. Fa ahyaynahu, kisha tukampa yeye uhai wa ilmu, lakini mwanzo ilikuwa asli ni maiti. Allah akamfananisha yule mtu jahili mjinga kuwa ni maiti. Fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran, kisha tukamjalia yeye nuru, yamshi bihi fi nnas, nuru hiyo inakwenda pamoja na yeye mbele za watu, anapambanua mambo ya kheri na shari kwa sababu ya nuru hiyo, na nuru yenyewe ni nuru ya ilmu. Tukamjalia yeye waja'alnahu nuran yamshi bihi fi nnas kaman mathaluhu fi dhulumat, je hivi itakuwa sawa mfano wake na yule ambaye yuko katika viza na giza, laisa bikharijin minha, hawezi kutoka wala katika viza hivyo hawezi kutoka, viza vya ujinga. Allah subhanahu wa ta'ala akamfananisha yule mtu jahil yuko katika viza vya ujinga, hawezi kutoka katika viza hivyo, na yule mwenye ilmu akamfananisha kuwa ni mtu ambaye yuko hai. Kwa yule ambaye mwenye ilmu ya dini ni mtu sawasawa aliye hai, na yule mtu ambaye hana ilmu ya dini, jahil, mtu mjinga, ni mtu mfu, mtu maiti. Yaqul al-Imam al-Mufassir al-Kabir al-Allama Abd al-Rahman as-Sa'di rahimahullah ta'ala fi tafsirihi Taysir al-Karim ar-Rahman fi tafsir kalam al-Mannan, alipokuwa kitafsiri hii anasema Sheikh al-Allama Abd al-Rahman as-Sa'di Allah mrehemu, anasema aw man kana maitan ay fi dhulumati al-kufr wal-jahl wal-ma'asi, je hivi yule ambaye alikuwa ni maiti ni mfu, maana yake Allah anakusudia ai fi dhulumati al-kufri, katika viza vya ukafiri, wal-jahl, na viza vya ujinga, wal-maasi, na viza vya maasi. Hao ndo ambao katika ujinga, katika viza Allah akamfananisha viza vya maasi na kufuru, kadhalika na ujinga. Faahyainahu ay binuri alilm, tukampa yeye uhai kwa nuru ya ilmu. Yule ambaye alikuwa ni mjinga, asli ilikuwa ni maiti, Allah akampa uhai kwa nuru ya ilmu. Anasema binuri alilm wal iman wat taa, kwa nuru ya ilmu na imani na taa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fasara yamshi baina an-nas fi an-nur, ikawa anatembea baina ya watu katika nur, ilmu alionayo. Mutabassiran fi umurihi, hali ya kuwa ni mwenye kuona katika mambo yake, anafanya kwa ilmu mambo yake, hili ni kheri analifanya na hili ni shari analiacha. Muhtadiyan lisabili, hali ya kuongoka katika njia yake ya haki kwa sababu ana ilmu. Kadhalika arifan lilkhair, mwenye kujua na kutambua mambo ya khairi. Muathiran lahu, hali ya kuyatanguliza na kupa kipao mbele mambo ya khairi kwa sababu ana ilmu. Ilmu inampeleka katika nuru. Mujtahidan fi tanfidhihi, hali ya kujitahidi katika kuipitisha haki hiyo na ilmu hiyo. Fi nafsihi wa ghairihi, fi nafsihi, katika nafsi yake, wa ghairihi, na watu wengine kuipeleka elimu hiyo. Kadhalika akaendelea alimamu akasema arifan bishar mubghidan lahu, hali ya kuwa ni mwenye kuzijua shari na kuzichukia shari hizo. Mujtahidan fi tarki, hali ya kujitahidi kuziacha shari hizo. Wa izalatihi, na kuziondosha shari hizo. An nafsihi, kuziondosha katika nafsi yake. Wa an ghairihi, na kuziondosha kwa watu wengine, kwa sababu ana ilmu, Ana nuru, Allah anamjalia kuzijua shari hizo na kuziacha. Na hii haina maana kuwa yeye ni maasum, mtu mwenye ilmu kuwa hamkosei Allah, la hasha, haiko hivyo. Kila mmoja anamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yeye ana ilmu, ana nur, ana tochi, anamwilika, inamsaidia. Sio yule ambaye yuko katika viza vya ujinga na kufuru na maasi, hajui anachokifanya wala ambacho anakiendea. Al-Imam Al-Allama Al-Mufassir Al-Kabir anauliza swali lake, afayastawi hadha biman huwa fi dhulumat, je, hivyo aweza kuwa sawa huyu ambaye mwenye ilmu na nur na yule ambaye katika viza vya ujinga na kufur na maasi? Dhulumati aljahl walghay, katika viza vya ujinga na upotevu na ubaya, walkufri walmaasi, na ukafiri na maasi. Hivi kweli waweza kuwa sawa? Aljawabu la, hawawezi kuwa sawa milele. Kadhalik al-Imam al-Allama al-Mufassir al-Kabir Abu al-Fidah Ismail ibn Umar al-Shafi'i ad-Dimashqi al-Qurashi, al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake Tafsir al-Quran al-Azim, yeye akaja kuyasema haya, kama mathaluhu fi dhulumat, je, hivyo atakuwa sawa na mfano yule ambaye yuko katika viza, ai maana yake aljahalat, katika ujinga, wal ahwa, na matamanio, wadhalalati almutafarriqa, na upotevu mbalimbali na tofauti tofauti. Hivyo waweza kuwa sawa? Laysa bikharijin minha, hali ya kuwa hatatoka humo katika viza hivyo na ujinga huo, isipokuwa kwa nuru ya ilmu, apinde goti yake chini asome dini yake. Laysa bikharijin minha, si mwenye kutoka katika visa hivyo. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah anasema ai la yahtadi ila manfadhin, hatopata sehemu ya kutokea manfadhi yoyote, wala makhlasin mimma huwa fi, wala sehemu ya kujinasua na matokeo ya kujitoa katika sehemu ambayo yuko ndani yake, katika viza na mashimo ambayo ni mashimo ya viza vya ujinga na kufuru na maasi, isipokuwa kwa nuru ya ilmu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ikhwata al-iman, kumalizia khutba yetu, Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika akamfananisha mtu jahil, mtu mjinga, kadhalika akamfananisha na kipofu. Kule amemfananisha na mtu mfu, mtu ambaye ni maiti. Kadhalika katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akamfananisha na kipofu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, afaman ya'lam annama unzila ilayka min rabbika alhaq kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Je, hivi yule ambaye mwenye kujua na kutambua ya kwamba hakika yale ambayo yameteremshwa kwako wewe Muhammad kuwa ni haki, je, hivi wanaweza kulingana sawa na yule ambaye ni kipofu, ambaye hajui chochote, ni jahil? Hakika si vinginevyo, watakumbuka kadhalika watapata mawaidha wale ambao wenye akili. Ikhwata al-iman, Allah akamfananisha na kipofu. Yaqul al-allama al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah al-Jawziyya, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Miftahu Dari Saada, anasema hivi katika aya hii, annahu subhanahu ja'ala ahla al-jahl bimanzilati al-umyan alladhina la yubsirun. Anasema annahu hakika subhanahu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala ahla al-jahl, amejalia watu wa ujinga, watu ambao hawataki kusoma dini yake, bimanzilati al-umyan, akawaweka katika daraja ya vipofu, akawafanya ni vipofu, akawafananisha na vipofu. Alladhina la yubsirun, ambao hawaoni chochote, kama vile kipofu unavyomuona, basi na yeye ni sawasawa na kipofu ambaye haoni chochote. Faqala ta'ala, akasema Allah aliyekuwa ametukuka, afaman ya'lam annama unzila ilayka min rabbika alhaq kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Anasema al-Imam, anaendelea sema,
Ikhwata al-iman, kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamfananisha a'ma, kipofu, Ni sawasawa na mtu jahil. Alimamu Ibn Qayyim rahimahullah akaendelea akasema, fama thamma illa alimun au a'ma, basi hakuna huko isipokuwa moja ya watu wawili, imma alimu, mwanachuoni mtambuzi ambaye mwenye kujua, afaman ya'lam, au a'ma, au kipofu ambaye ni jahil. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia yule mwenye kujua ni alimu, ni mtambuzi, ni mwanachuoni, na yule ambaye hataki kusoma ni jahil, akamjalia kuwa ni a'ma, ni kipofu. Kwa hiyo Muislam, chagua katika watu wawili hawa watakaokuwa nani, imma watakakuwa ni alim mwenye kutafuta dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, au watakakuwa kipofu.
Waqad wasafa subhanahu ahla aljahl biannahum summun bukmun umyun fi ghairi mawdi'in min kitabihi. Allahu akbar. Anasema kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia na kuwataja hawa watu wa ujinga biannahum summun, kuwa wao ni viziwi, bukmun ni vibubu, umyun ni vipofu. Amewataja fi ghairi mawdi'in, zaidi ya sehemu moja, min kitabihi, katika kitabu chake Qur'an. Sehemu nyingi Allah amewafananisha watu wajinga juhal, kuwa ni watu vipofu, kadhalika ni viziwi, ni mabubu, kutokana hawajabeba elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, una nafasi nyingi, kwa nini usitenge muda wako kwa ajili ya kuijua dini yako? Na hii ndio ambayo itakupelekea katika mafanikio mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa lijami'il muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.